ITV imefika katika eneo hilo na kukuta mafundi ujenzi wakijenga uzio wa ukuta kuzunguka maeneo hayo, ambapo askari wa jeshi la polisi wakiwa wanazunguka hapa na pale, huku wananchi wakiwa wamejikusanya, ambapo wakizungumza na ITV wakazi hao wamedai kushtushwa na mazingira ya ujenzi wa ukuta huo kuzunguka katika maeneo yao bila kushirikishwa ili kufikia mwafaka.
Huyo tajiri na kama akija tukielewana tunaondoka. Ila tunataka tajiri aje tuelewane naye. Mpaka tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwa vitendo vyetu. Tunataka huyo tajiri aje atuone.
Tatizo kubwa ni kwamba tumeshtuka kuona Mhindi, kampuni ya Tanzania Road Haulage ambaye ni Anwari, anazungusha ukuta bila sisi kujua, anatuzingiza ukuta, tunakuwa kama ni kuku au wanyama bila kuwa na hali yoyote ambayo tuna mahusiano nayo au kutueleza makusudi yake ya nini ya kuzungusha ukuta huu.
Picha ninayoiona mimi kwa mwelekeo wangu na umuono wangu, na najua tu kwamba Muhindi ana hela, jeuri ana hela, ndio maana ameikodi hata dola ya serikali ya Tanzania iko chini yake mpaka sasa hivi, hata tukiwapeleka polisi wapo.
Nzuri, kwa sababu hata sasa hivi mkizunguka kwenye maeneo haya mengine yaliyotuzunguruka kwamba kuna maaskari wanatembea anytime. Yaani wanatembea kwamba kuona kwamba sisi tutahoji kwa nini hili swala la ukuta linaendelea kujengwa pasipo maelewano ya mnunuzi na sisi wenyewe wakazi wa hapa. Kwa hiyo askari wanatembea defender karibu 6 7 zinashuka hapa, watoto wetu hawana amani.
Meneja ya rasilimali watu wa kampuni ya TRH Bwana Daudi Mlezi amesema ujenzi huo unafanyika katika eneo linalomilikiwa kihalali na kampuni hiyo toka mwaka 2009 baada ya kulinunua toka serikalini kwa ajili ya biashara zinazotokana na bandari, na ndiyo maana eneo hilo linapakana na eneo la EPZA na wao wana amri ya mahakama inayowaruhusu kujenga katika eneo hilo.
Eneo ambalo serikali imelitwaa na imeliuza kwa wawekezaji. Sisi ni wawekezaji kwa ajili ya bandari, kwa ajili ya matumizi ya biashara zinazoendana na bandari. Ndiyo maana eneo hili letu limepakana na EPZ. Hata ukienda upande wa EPZ utakuta kwamba kuna watu wanavunja wenyewe.
Nyumba hizi zote ambazo mnazoziona sasa zimezungushiwa uzio, ziko ndani ya uzio, na hawa mnaowaona hapa ni wakazi wa eneo hili la Kurasini Kiungani. Kubwa analolalamikia ni kwamba wanazungushiwa uzio na mwekezaji pasipo wao wenyewe kushirikishwa kuweza kuelewa mustakabali wa nini hasa kimetokea, na hili limepelekea wao sasa kuwa na hofu ya kuendelea kuishi katika makazi haya ambayo wanaishi tangu mwaka 1970. Kutoka hapa katika eneo hili la Kurasini Kiungani jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.